Huyu jamaa ni dereva bodaboda, anaitwa Jabari. Jabari ni mpambanaji sana, muda mwingi yupo barabarani na pikipiki yake akifosi kutafuta riziki. Siku moja akiwa kijiweni na rafiki yake wa karibu sana aitwaye Makori, Makori anamwambia Jabari, jioni tukacheze pool. Jabari anasema tungecheza, sema kuna mzigo ninabidi niupeleke sehemu. Kuna binti dereva taxi akampiga jicho la mapozi Makori, akaondoka. Himanzi iliyopita inaizuzua akili ya Makori, yani nikimpata huyu demu hata benki nitaiba ili awe na furaha. Mbele ya kijio cha kina Jabari kuna gari ikasimama. Anaitoka ndani ya gari ni mzungu, ametokea nchini Uingereza. Mzungu akaangalia mazingira, akawa hana uhakika yupo eneo sahihi. Akamuuliza dereva, una uhakika hapa ndo penyewe? Dereva anasema ndiyo, kanisa lile pale. Maneno ya dereva yakamridhisha bibie. Jabari na Makori wanatazama kila kinachoendelea. Dereva akamshushia mzungu mizigo yake, dada wa watu akawa anamsubiri mwenyeji wake aje ampokee. Huyu mzungu anaitwa Charlotte. Wakaja wanaume wenye sura mbaya kwa Charlotte. Charlotte akawasalimia, akamuuliza mmoja, naitafuta hii nyumba. Nyemela likamjibu, sijawahi kuiona. Cha kushangaza halitaki kurudisha simu. Manyemela wakampukutisha Charlotte kila kitu, wakakimbia. Charlotte akaomba msaada, Jabari akaamua kwenda kumsaidia. Vibaka wamekimbia vichochoroni. Charlotte akajaribu kuwafukuzia kwa nyuma. Jabari na bodaboda yake akaongeza nguvu. Wezi wakapita katika njia ambayo pikipiki haiwezi kupita. Jabari akaishia kuwaita tu, oya oya nyie. Charlotte akavurugwa, ameibiwa kila kitu. Akamwomba Jabari awapigie simu polisi. Jabari akakataa, anajua hata akiwapigia simu polisi hawatopata msaada. Charlotte akamwomba Jabari ampeleke kituo cha polisi. Jabari akasita kidogo, mwishowe akakubali. Jabari akamfikisha Charlotte kituo cha polisi. Charlotte anauliza, hauingii ndani na mimi? Jabari anasema, itakuwa vizuri ukienda peke yako, lakini wewe ni shahidi. Jabari akaondoka. Charlotte akajaribu kumsimamisha, lakini juhudi zake zikagonga mwamba. Habari, nimevamiwa, nimeibiwa pasipoti, pochi yangu, mizigo yangu, gauni langu la harusi. Madam, embo ongea taratibu. Sawa, tuanzie na jina lako. Yakapita masaa, mchana ukageuka usiku. Ndiyo afande anamuita Charlotte. Charlotte akainuka, akajinyoosha, akaenda kumsikiliza afande. Afande akamwandikia namba ya kesi, akachapa mihuri mingi, kisha akampa Charlotte. Charlotte anauliza, hujaniuliza kuhusu alionivamia? Afande anasema, jali kwanza hiyo namba ya kufungulia kesi, vingine tuachie sisi jeshi la polisi. Charlotte akatoka nje ya kituo cha polisi, akasimama, hana pa kwenda. Upande wa pili, Jabari amemfikisha nyumbani dada anayejiuza, anaitwa Switi. Switi akatoa hela kwenye ziwa akampatia Jabari. Jabari anasema, hatukukubaliana hii hela. Switi anasema, nitakumalizia hela yako baadaye. Jabari akamkubalia Switi, baadaye amtumie hiyo hela. Jabari akiwa anapita maeneo ya kituo cha polisi akamkuta Charlotte amesimama peke yake, akasalimiana naye, akamuuliza Charlotte, utakuwa sawa? Charlotte anasema, sijui, sina pa kwenda, ubalozi utakuwa umefungwa, naamini kila kitu kitakuwa sawa baada ya kukutana na mchumba wangu, nahitaji sehemu ya kupumzika kwa usiku wa leo tu. Charlotte anamuuliza Jabari, naweza kulala nyumbani kwako au mkeo atakasirika? Charlotte akamtaja Anita. Jabari alishachoraga jina la Anita kwenye pikipiki yake. Jabari akakataa, huyu Anita sio mke wake, na kuhusu makazi itakuwa ni jambo gumu sana kumsaidia kwa sababu mazingira hayaruhusu kufanya hivyo. Charlotte akamwahidi kuvumilia hayo mazingira na hatoleta shida yoyote kwake. Jabari akamkubalia Charlotte, akamtaka pande kwenye pikipiki, safari ianze. Wakafika nyumbani. Sebuleni kuna mdogo wake Jabari aitwaye Maisha pamoja na bibi. Bibi anauliza, mzungu amefuata nini nyumbani kwangu? Jabari akataka kumtambulisha mgeni, lakini hata jina lake alijui. Maisha akashangaa. Bibi akacheka, anasema haujui hata jina lake halafu unamleta nyumbani kwangu? Je, akituibia kila kitu? Maisha akadakia, bibi, hatuna kitu mzungu anachoweza kutuibia na sufuria zangu. Jabari akawaelezea ndugu zake, Charlotte amekuja kukaa hapa kwa usiku huu tu sababu hana pa kwenda. Muda huo pacha wa Maisha anaitwa Willy akaingia ndani, akamuuliza Maisha, huyu ni nani? Anajiita Charlotte. Willy akajitambulisha kwa Charlotte. Jabari anasema Charlotte atalala kitandani kwa ndugu yao aitwa Brayo, sababu Brayo harudigi nyumbani mara kwa mara. Charlotte akawashukuru kwa kumkubalia kukaa hapa. Charlotte akiwa kitandani akawa anavuta kumbukumbu za matukio kadhaa kati yake na mpenzi wake. Charlotte akakumbuka siku moja wakiwa kwenye hoteli ya gharama, mpenzi wake aitwaye Arthur alimchumbia. Wakiwa wana kiss, rafiki wa karibu wa Arthur ambaye pia ni mmiliki wa hii hoteli anayeitwa Rodizio alikuja na champagne kuwapongeza. Hapa sebuleni, Jabari anapokea simu kutoka kwa mteja wake kuwa anahitajika haraka sana. Charlotte anamtazama Jabari akiwa anajiandaa, akamuuliza Jabari, unaenda wapi? Jabari akasema anaenda kazini, wataonana asubuhi. Charlotte akamshukuru Jabari kwa mara nyingine. Mbu wakawa wanamsumbua mzungu wa watu. Jabari akampa kitambaa kimsaidie. Baada ya hapo, Jabari akaelekea kwenye majukumu yake. Kunapopambazuka, yule ambaye alitegemewa harudi nyumbani leo amerejea. Anaitwa Brayo. Hapa amelewa chakari, akapanda kitandani, lakini akahisi kama kuna mali ya kizungu ipo nyuma yake, na ndoto ya Brayo ni kuona mzungu. Brayo akamkumbatia Charlotte. Charlotte akampiga kiwiko. Kila mmoja akawa anamuuliza mwenzie, wewe ni nani? Bibi akaja anauliza kuna shida gani? Charlotte akaelezea kilichotokea. Bibi anasema, Brayo, unapenda sana wanawake wewe. Bibi akamtambulisha Brayo kwa Charlotte. Huyu ni mdogo wake Jabari. Jabari na Makori wapo kijiweni wanakula maandazi huku wanapiga stori kumuhusu Charlotte. Makori anamtaka Jabari amdinye mzungu, na kwa kuwa Jabari anaishi na watu wengi nyumbani kwao, Makori akampa ofa Jabari ya kuishi na Charlotte nyumbani kwake. Wakiwa wanaongea hayo, Pisi dereva taxi ikapita. Makori akaacha andazi akawahi kuiwasha bodaboda yake amkimbilie dereva taxi. Charlotte anawaambia familia ya Jabari ilikuwaje mpaka akafika hapa. Charlotte anasema aliuza nyumba aliyoachiwa na marehemu mama yake iliyopo Uingereza pamoja na gari yake ili ajenge nyumba nzuri hapa Kenya. Mpokeaji na msimamizi wa huu mchongo ni Arthur ambaye haijulikani yuko wapi mpaka muda huu. Maisha anamuuliza mara ya mwisho kuja alikupeleka wapi? Charlotte akakumbuka sehemu ya mwisho ilikuwa katika hoteli ambapo alichumbiwa na Arthur, na mwenye hoteli anaitwa Rodizio, ni rafiki wa karibu sana wa Arthur. Makori amerudi, kimemlamba. Pisi inaendesha gari haraka. Makori ameshindwa kumpata. Jabari anamwambia huenda Manzi haikutaki. Makori anajiamini Manzi haiwezi kumkataa handsome boy kama yeye. Jabari akamwaga Makori, anaenda nyumbani mara moja. Jabari akafika nyumbani, Charlotte akamwomba mpeleke katika mgahawa unaoitwa Brazilian Rodizio. Jabari anasema anaufahamu, lakini muda huu bado hawajafungua, atampeleka baadaye. Charlotte anaongea sauti ya chini, nitafanya nini siku nzima? Jabari akatafakari kidogo, akamtaka Charlotte ampeleke bibi hospitali. Bibi akagoma kufuatwafuatwa kama mtoto. Makori anamuuliza Jabari kama atakuwa na nguo nzuri ya kumpeleka Charlotte katika mgahawa wa gharama wa Brazilian Rodizio au amwazime suti yake. Jabari anasema atavaa nguo yoyote aliyonayo. Makori akamzuia, akamtaka jaribu suti ya mtumba hapa. Muda wa bibi kupelekwa hospitali umefika. Charlotte akamgusa bibi, hataki. Kuna jirani ni mzungu anaitwa Kamal, akamwambia bibi, siku njema Lucy. Babu akafurahi. Charlotte anamuuliza bibi, huyu ni nani? Bibi anasema sio mtu, ingawa sura yake inaonyesha amefurahi. Charlotte akawa ameshajiongeza. Hospitali kuna foleni ndefu ya wagonjwa wanasubiri kuhudumiwa. Charlotte anasema nachukia hospitali, mama yangu alikuwa anaingia na kutoka hospitali kwa miaka mingi, aliishi muda mrefu, lakini alikuwa mwenye maumivu kila siku. Ni bora niishi maisha mafupi ila yenye furaha. Bibi akasimama sana, mwishowe akachoka. Charlotte akaona haiwezekani. Charlotte akaenda mapokezi, akamnyanyua mgonjwa aliyekuwa anasikilizwa, akalivuta bench mpaka kwa bibi. Bibi akaketi. Muda wa bibi kusikilizwa ukafika. Bibi akamkabidhi Charlotte mizigo yake, akaingia kumwona daktari. Charlotte alipotaka kuingia, mlango ukafungwa. Ya humu ndani hayamuhusu. Waliopo huku mitumbani hatimaye wamefanikiwa kuipata suti ya kienyeji. Jabari akajiridhisha hii ndio suti yenyewe aliyokuwa akiitaka. Wakiwa nyumbani, bibi anamuuliza Charlotte, hiyo ndiyo nguo utakayoivaa baadaye? Charlotte akajiangalia akasema sina nguo yoyote. Brayo akainuka akaenda nje. Charlotte akiwa na bibi. Charlotte anasema alisomea ualimu na ilibidi aache kazi ili amuuguze marehemu mama yake. Ubaya ni kwamba alikuwa mtoto wa kipekee kwa mama yake, hivyo baada ya mama kufariki akawa hana ndugu. Charlotte anasema lakini mimi nitazaa watoto wengi sana. Bibi anauliza kama wangapi? Wawili au watatu? Bibi akashangaa, akahisi atasema 12 hivi. Brayo akamletea Charlotte gauni kali. Charlotte anauliza umelitolea wapi? Brayo anasema ni zawadi. Charlotte akamshukuru Brayo, akamwahidi kumlipa hapo baadaye. Brayo anasema hataki kulipwa, anamtaka Charlotte amtafutie mzungu mzuri kama alivyo yeye. Usiku kaingia, safari ya Charlotte na Jabari ikiwa inataka kuanza, jirani akiwa anaanua nguo zake akashangaa kutoliona gauni lake, kuangalia mbele amelivaa Charlotte. Jirani akapiga ukunga, mwizi! Jabari akawasha bodaboda chap chap, safari ikaanza. Walipofika mbali kidogo, Jabari akasimama kwanza, akamuuliza Charlotte, gauni umelipata wapi? Amenipa Brayo. Umelipenda? Nimelipenda.
Jabari akajua Brayo ameiba gauni la jirani. Wakafika katika mgahawa wa Brazilian Rodizio. Charlotte anamwambia mhudumu anataka kuonana na mmiliki wa mgahawa Bwana Rodizio. Mhudumu akawakaribisha waketi kwanza, watahudumiwa wakiwa wanamsubiri bosi. Charlotte na Jabari walipoketi, ikaletwa menyu ya vyakula. Jabari anamuuliza mhudumu, kaka, hii bei ni yenyewe? Ndio. Mhudumu akiwa anatoka akamshika bega Jabari akiashiria atajua namna ya kumsaidia mwanaume mwenzie. Charlotte akamuuliza Jabari anataka kula nini? Jabari anasema hana njaa. Charlotte akajua mchizi ana njaa, sema bei ya vyakula ndiyo tatizo. Akamtaka chague chakula chochote kwa maana mwenye mgahawa ni shemeji yake. Zikafululizwa shampeni na vyakula kwa Charlotte. Kwa muonekano vinaweza kuonekana ni vidogo, lakini kumbuka hapa sio kibandani kwa Mama Amina, huu ni mgahawa mkubwa, hivyo bili yake ikija hapa lazima jasho likutoke. Jabari kaka wa watu akafanikiwa kupewa chapati ya kiwiziwizi na mhudumu. Kumbe Charlotte aliona tukio, akamwambia Jabari ameona alivyopewa chapati. Rodizio mwenye hoteli akaja. Charlotte akainuka kwa furaha akamkumbatia Rodizio. Cha kushangaza, Rodizio anasema hamjui. Charlotte akamkumbusha mara ya mwisho walivyokuja hapa ilikuwaje. Arthur alimchumbia hapa na yeye Rodizio ndiye angebidi awe best man wa harusi yao. Licha ya kupewa matukio yote hayo, bado Rodizio akamkana Charlotte hamjui tena, akasema Charlotte atakuwa ameshalewa. Charlotte akagoma kuondoka mpaka Rodizio aseme Arthur yuko wapi. Rodizio akaita walinzi wamtoe Charlotte. Charlotte akaondoka. Jabari akiwa anataka kutoka, Rodizio akamzuia, haujalipa chakula. Jabari akaomba aende msalani mara moja. Jabari akiwa chooni akampigia simu Makori akamwomba mkopeshe hela ili alipe bili hapa. Makori akakubali kumtumia mshikaji wake hela. Jabari alipofungua mlango anakutana na Rodizio. Rodizio akamsamehe Jabari bili yake, lakini akamtaka asije kukanyaga tena hapa. Jabari akamleta Charlotte juu ya gorofa. Charlotte anauliza kwa nini tupo hapa? Jabari anasema mara zote huwa nakuja hapa mambo yangu yanapokuwa magumu. Charlotte anauliza kwa hiyo nimetapeliwa? Jabari akaitikia ndiyo kwa ishara. Charlotte akajilaumu, alijua Arthur anampenda, kumbe ni tapeli. Kumbuka Charlotte aliuza nyumba ya mama yake, pesa akazituma kwa Arthur huku Kenya ajenge nyumba nzuri kwa wao kuishi watakapokuja kuoana. Jabari anamwambia Charlotte kuwa yeye si wa kwanza kuumizwa katika mapenzi, hata yeye aliwahi kumpenda mdada aliyeitwa Anita, alimtolea mpaka mahari, ikabaki kumuoa tu. Bibi alipoumwa tu ikabidi aache chuo atafute njia ya kumuuguza bibi. Kwa kufanya hivi Anita alimwacha akaenda kuolewa na mwanaume mwingine mwenye pesa. Hii story ikampa moyo Charlotte. Wanaporudi nyumbani, jirani amepitiwa na usingizi akiwa analisubiri gauni lake kwa Charlotte. Walipofika tu jirani akadai nguo yake. Charlotte anamuuliza Jabari, jirani anazungumzia kitu gani? Jabari akamwambia Charlotte kuwa nguo aliyoivaa Brayo aliiba kwa huyu jirani. Charlotte akajisikia aibu akaenda ndani kuvua. Asubuhi bibi na wajukuu zake wakawa wanamteta Charlotte kwa Kiswahili. Bibi anashangaa kuona Charlotte haondoki. Hiyo mbona ni ndogo, sisi hatujalala jana usiku, kapo kanachekacheka na Jabari. Bibi akaiona karatasi ya bili ya jana hotelini, yaani huyu mwanamke atamalizia hela zote Jabari. Charlotte akawa anasikiliza kila kitu, akaumia, akakaza moyo. Charlotte akaleta soseji mezani. Bibi akaanza kumnanga, anasema huwa hawali soseji mpaka Jumapili. Bibi anasema bora angeondoka tu, maana atatufirisi. Charlotte akaanza kuongea Kiswahili. Bibi akashangaa. Charlotte akaomba radhi kwa kupika soseji kwa kelele zake na Jabari walivyokuwa wanapiga stori jana usiku. Maisha anamuuliza unajua Kiswahili? Charlotte anasema mlitegemea nitakuja kuishi nchini kwenu na nisikijue Kiswahili. Charlotte akamshukuru bibi na familia nzima kwa kumpokea. Charlotte akaondoka. Je, Jabari akijua familia yake imemfukuza Charlotte atachukua hatua gani? Na Charlotte anaelekea wapi baada ya kutoka hapa? Je, Jabari ameshaanza kumpenda Charlotte? Majibu yote tutayapata katika part 2. Tafadhali using'oke, part 2 inafuata. Sisi ni Evvy Movies.